Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, tuko tena katika kipindi chetu kizuri cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo, nami nakukaribisha tukaendelee na neno letu la tafakari ya siku, ambapo kichwa cha somo ni kuyafahamu majira. Tunajifunza kutoka kwenye kitabu kile Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wa 3, ndio tuko hapo tumesimama. Kuna vipengele tunaviangalia. Tuone leo tunaangalia kipengele kipi na tunajifunza nini. Nitasoma mstari wa 3. Wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Katika kipindi kilichopita tulitazama kuhusiana na kujizuia. Tukaona watu hawawezi kujizuia tena siku za leo. Ni katika mengi tulikuwa ambapo tumeangalia. Lakini nataka niendeleze hapo kidogo, tuangalie katika eneo lingine la kujizuia. Tunajua kabisa kwamba katika wokovu Mungu anasema katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 16 kwamba imeandikwa kwamba mimi ni mtakatifu, kwa hiyo imewapasa na nyinyi kuwa watakatifu. Na tukiangalia katika upande wa kushindwa kujizuia, tunaona kwamba lile neno ama lile andiko limechuja. Na ukiangalia pia katika Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 14 inatuambia pia kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hautapata kuweza kumuona Mungu usipokuwa nao. Na katika mstari huo ama katika andiko hilo tunaona jinsi gani ambavyo watu sasa hivi wanashindwa kujizuia. Wanashindwa kujizuia kwa maana ya kusimamia lile andiko la Mungu la utakatifu, na wanashindwa kujizuia kusimamia katika andiko la amani na utakatifu. Kwa hiyo watu wamechukua tu vitu kama mzaha, na kwa sababu ya kushindwa kujizuia kwetu, basi tunamtaka Mungu achukuliane na sisi, kitu ambacho hakiwezekani. Kwamba Mungu alishatengeneza msingi, na ule msingi hakuna anayeweza kuubomoa, hakuna anayeweza kuuhamisha, na hakuna anayeweza kuumodify, kwa maana kuufanyia marekebisho, bali ni msingi ambao ulishawekwa tangu mwanzo na utabakia hapo tangu Kristo Yesu alipokuja kwa ajili ya ukombozi, na utabakia hapo. So kwa kushindwa kujizuia kwetu, yani tumeshindwa kuzuia miili yetu, tumeshindwa kuzuia nafsi yetu, tumeshindwa kuzuia ufahamu na akili zetu, basi tunafika mahali kuona kwamba yamkini Mungu anapaswa kuchukuliana na sisi kwa sababu sisi miili yetu iko madhaifu. Mungu hapaswi kuchukuliana na sisi, ndio maana alitoa nafasi ya msamaha. Ile nafasi ya msamaha ni nafasi ambayo inatenda kazi pale mtu anapokuwa ameshindwa kujizuia, akajikuta amejigafilisha ama ameghafilika kwa namna moja ama nyingine, basi msamaha ule ndio unafanya kazi ya kumrejesha mahali pale. Lakini sio Mungu kuhama kwenye nafasi yake, kuhama kwenye kiti chake na kushuka chini kwenye uchafu na uharibifu ili aweze kuchukuliana na sisi. Hakuna kitu kama hicho, na kamwe haitatokea. Hata mbingu zitoweke, haitatokea, kwa sababu Mungu amesha set na akaweka msingi ambao sisi tunapaswa kusimama kwa. Maana yake ni kitu gani nimesema hata mbingu zitoweke? Maana yake ni kwamba tunachotaka kifanyike ni kwamba tunamtaka Mungu ama tunamfanya Mungu awe yeye ndio mwanadamu na sisi tukae kwenye nafasi yake ya uungu, ya kama Mungu, kitu ambacho hakiwezekani. Kwamba sisi ndio tuanze kumcontrol Mungu, kumfanya Mungu aende kama tunavyotaka sisi, kitu hicho hakuna na kama hakitatokea, kwa sababu Mungu ni muumbaji, ndio aliyetuumba. Maana yake ni kitu gani? Maana yake ni kwamba kutokujizuia kwetu kunaweza kutusababishia hasara ya kuingia jehanamu, kwa sababu kutokujizuia kutakufikisha utafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu na utajikuta umekutwa na kifo cha ghafla ambapo hautaweza kutubu. Sasa kutokujizuia kumewafanya watu wakifikiria kwamba kesho bado ipo. Kesho ipo kwa sababu wameiona leo. Lakini nataka niseme na wewe kwamba siku zote na mpaka siku tutaondoka juu ya uso wa nchi, hautakaa kama uione kesho. Utabaki kuiona leo tu. Na hiyo kesho unaofikiri kwamba unaisubiria, utajikuta umeingia mahali pabaya. Kwa hiyo tengeneza mazingira yako ya kwenye nafsi vizuri, ukitembea katika neno, ukikaa katika msingi wa kimungu, ili uweze kuzuia mwili wako na uharibifu. Uzuie mwili wako na tamaa za dunia. Uzuie mwili wako na yale mambo yasiyompendeza Mungu. Na ni pale utakapokuwa umekubali kujitiisha chini yake na ukampa yeye nafasi kupitia Roho yake Mtakatifu aweze kukusaidia. Maana na mambo matano Roho Mtakatifu anafanya kwetu. Yeye ni msaidizi.
Yeye ni kiongozi wetu, anatuongoza. Ni msaidizi, anatusaidia kila tunaposhindwa. Katika safari yetu ya kwenda mbinguni tunakutana na ups and downs, yani vitu vilivyopanda vingine vimeshuka, wakati mwingine tunafifia mioyo, wakati mwingine tuna nguvu, wakati mwingine hivyo. Lakini katika yote hayo Roho Mtakatifu anakuwepo kutusaidia. Pale mahali tunapokuwa sisi ni wadhaifu, yeye ndio hutuinua, akatushika mkono akaenda na sisi. Na yeye tena ni kiongozi wetu, anatuongoza katika safari yetu ya mbinguni. Katika kutuongoza kwake anaijua njia yeye. Kwa hiyo hiyo ndio kazi anayoifanya pia, kutupeleka katika njia ya haki na njia iliyo salama. Sasa mtu anaposhindwa kuwa na Roho Mtakatifu ndipo pale anashindwa kujizuia. Na anaposhindwa kujizuia anaondoka kwenye uongozi wa Roho Mtakatifu, anaondoka kwenye msaada wa Roho Mtakatifu na anaanza kwenda kwa njia zake. Siku zote gari ikiacha njia, barabara imetengenezwa ya lami, aidha ni rough road, lakini umetengenezewa barabara kwa maana kuonyeshwa gari watakiwa upite hapa, ni pikipiki watakiwa upite hapa, ni basi watakiwa upite hapa, na barabara zimeenda zikiungana we mpaka zinafika zinakokwenda kufika, na wewe unakokwenda kufika. Lakini huwezi ukasema kwamba mimi sasa naamua kuingia huku kwenye pori, kwenye miti ndio njia yangu napita. Utakutana na visiki kule, utapata pancha. Utakutana na miti ambaye imesongamana, hautaiona njia na utashindwa kwenda, utakwama, utasimama. Na hiyo ndio hali ambayo watu wengi kwa kushindwa kujizuia wanakwenda spidi kutafuta shortcut, alafu wanakwama pale mbele. Lakini kwa Mungu, yeye Roho Mtakatifu ndio kiongozi wetu na ndio msaidizi wetu. Tena yeye ni mwalimu wetu, anatufundisha. Yeye ndio anatufundisha kushika njia na kulishika neno la Mungu na kuliishi. Pasipo yeye kutufundisha hatulijui sisi hatujui neno. Hapo nikisoma nitasoma mimi kama Elena na kama nitasoma ni gazeti. Lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu na uvuvio wake ndio unaoleta maana sasa ya neno, kwa sababu pasipo uvuvio wake linabakia kuwa andiko. Sasa yeye anatufundisha, ni mwalimu wetu na anatufundisha yatupasao kufanya, yatupasao kutenda, yatupasao kuishi kwayo, yatupasao kuenenda kwayo na mengineo. Sasa ili tuweze kumpendeza Mungu. Lingine la nne ni kwamba yeye mbali na kwamba ni mwalimu wetu, tena yeye ni mshauri wetu. Ni mshauri wetu ambapo katika ushauri huo yeye hutushauri katika yale yaliyo magumu kwetu, yanayotushinda, na katika hayo ndipo tuweze kwenda vizuri. Alafu zaidi ya yote ni mfariji. Anatufariji pale tunapokata tamaa, pale mahali ambapo hali za mioyo yetu zimeghafilika, zimekosa nguvu, tumeishiwa nguvu, yeye hutufariji. Na kwa sababu hizo sasa anamweka mtu kwenye mkondo ulio sahihi wa kimungu, na mtu yule anafikishwa kwenye eneo la kujizuia, kwamba anakuwa na kiasi. Anaanza kutembea kwa kiasi, anaanza kutenda kwa kiasi, anaanza kufanya vitu vyake akiwa na kiasi, kwa sababu katika hayo ambayo tumeyaona Roho Mtakatifu anayotufundisha kwa yamebeba speed governor. Na hiyo speed governor sijui wanaita kitu gani? Imebeba speed governor, na speed governor hiyo ndio ukiruhusu sasa haya yakaingia ndani yako, kwa maana Roho Mtakatifu afanye hizo ndio speed governor sasa anaweka ndani yako, na mtu huyo unaanza kuwa na kiasi, hautavuka kwa sababu atakuwa msaada kwako kukuzuia usivuke mpaka. Atakuwa mwalimu wako kukufundisha usiende zaidi ya ulivyostahiliwa kwenda. Atakuongoza usije ukaingia porini, bali utembee katika njia iliyo sahihi na barabara ambayo iliyowekwa na iliyonyooka. Unaona, atakushauri namna ya kufanya, njia ya kuenenda na kadhalika, huku akikufariji katika safari yako. Na kwa jinsi hiyo basi utajikuta unaweza kujizuia. Mara nyingi watu wengi waliookoka wamekuwa wakifikiri kwamba haiwezekani mtu kujizuia. Mimi nasema inawezekana, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio maana aliachwa, na hiyo ndiyo kazi yake. Kwa hiyo kutokujizuia kuna kufanya mtu unakuwa umeenda off road, na unakuwa gari lako la wokovu ama maisha yako ya wokovu yameingia porini. Na yanapokuwa yameingia porini kule, unaweza kukutana na kitu chochote, unaweza ukakita mahali popote na usione njia. Na ndio maana watu wengi tumefika mahali tunajikuta kwamba hatuoni mbele. Tumebaki kwenda na wokovu wa kupapasa papasa, yani unaenda unashika hapo, unashika hapo, Hatujui tunaenda wapi, lakini neema Mungu itutoshe, tumruhusu Roho Mtakatifu na zile huduma zake tano aweze kuzifanya kwetu ili kutuzuia tusije tukapita mpaka tuliowekewa, na katika hilo tuweze kumpendeza Mungu. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.